Noma na iwe noma.
Eh?
Mpaka lisongi liko humo humo yani.
No.
Watu wameshatoka kutoa mapanga alafu linalia lisongi. Yani tunakunyoa alafu tunakubembeleza.
Mzee Dalali anakuambia tutakung'ang'ania.
Lazima mtu ang'ang'aniwe tu, hakuna option kwa sababu ukimsikia Mzee Dalali ameitaja fainali ya 93 ni kumbukumbu mbaya kwao.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hawataki hiyo kumbukumbu ijirudie tena hapa. Yaani ubingwa unaondokea hapa. Ni heri ungeondokea away, unaondokea nyumbani kwa mara ya pili. Hawataki hicho kitu kitokee. Yaani wanataka ibaki kuwa ni historia kwamba 93 yes tulipoteza ubingwa nyumbani.
Yeah. Yeah.
Kwa nini sasa hivi ijirudie wakati tuna kila sababu ya kuhakikisha ubingwa unabaki? Kwa hiyo ni kila anayehusika kwa upande wa timu ya Simba, kila anayehusika afanye kazi yake ya msingi, kwa sababu unaweza ukawa unahusika ila unahusika kwa kuonekana tu, kazi yako ya msingi ukashindwa kufanya.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo naamini kila anayehusika akifanya shughuli yake inayomhusu pia inapunguza pressure, na hapo kutakuwa hakuna tena kutafuta mchawi ni nani, kwa sababu
Kwa nini wasiwabaini hawa wanaofanya figisu figisu kimya kimya mpaka wao watoe vitisho hivi? Naona kama wanajitisha wao wenyewe Simba.
amna, yani hii ni kutaka tu kuweka vitu vikae sawa, kwamba kama hata ulikuwa una mpango ambao wewe walikuwa hawakujui, yani it means mimi niko hapa nawaza kwenda kufanya jambo langu hiyo siku ya mchezo.
Naam. Ndio.
Baada ya kusikia hivi unaona hawa watu kweli wako serious.
Ndio.
Kwa hiyo mchongo wangu na mimi nasitisha na utia kwenye kibubu.
Niutulie.
Kwa hiyo kwa wale wanaowafahamu wao wanasubiria tu siku ya mchezo, wakiona kile ambacho walikuwa wanakihisi, ndo wanakung'ang'ania utatoka uwanjani.
Ni kweli, ni kweli. Ila bana, unajua mpaka wamezungumza hivi kwa sisi ambao huwa tunapita vibanda umiza kukaa huku tunaingia kona nyingi sana hapa town. Hehe. Unajua wanasema wakati mwingine jirani yako inawezekana ndio akawa adui yako mkuu.
Kwani kauli ya kikulacho kinguoni mwako inamaanisha nini?
Ndio.
Ndo haya mambo. Ndio maana wamesema ukiwa ndani yetu tutaruka na wewe.
Na ndio maana tunasema wakati mwingine hili ni jambo la maanake ni mwakilishi wa taifa.
Yeah.
Niamini hapa uzalendo, mshikamano uwepo. Ilifika hatua Evans, kama unakumbuka hapa tuliwahi kujadili Club A inakwenda kuwapokea wapinzani
Yes.
wa Club B, ambayo ile Club B ndio inacheza
Club A. Na unapewa na mbinu.
na unapewa na mbinu, pita hapa, kwenda hapa, ingia hapa, toka hapa. Mashabiki walikuwa wanakwenda airport pale, na hususan baadhi ya mashabiki wa Yanga walikuwa wanakwenda kule airport kwenda kupokea timu pinzani.
Yaani sisi
Hii naona kidogo imekata hii.
yaani unajua
Imekata hii.
mimi nitakuwa nawaelewa mashabiki ambao tunakuja tu uwanjani.
Na ukweli ni kwamba Simba hiki walichokizungumza kuna ujumbe unaotuma sehemu hapa.
Yeah. Yaani wewe ukisikiliza kauli za Mzee Dalali, sikiliza kauli ya Ahmad Ali. Uwe ndani ya Simba tunaruka na wewe, tutakung'ang'ania uwanjani hutoki.
Ndio.
Uwe nje ya Simba tutaruka na wewe.
Lakini mwisho wa siku bora utaamua tu.
Yes, kuna unajua
Yaani mwisho wa siku tuseme ule ukweli tu, Berkane ni bora kuliko Simba.
yeah.
Kwenye hata, yani huo ni ukweli.
Yaani unajua kuna vitu
Hata mchezaji mmoja mmoja, ndio maana niliuliza juzi hapa, je, kuna mchezaji yoyote wa Simba anaweza akaingia katika kikosi cha Berkane kuanzia golini mpaka eneo la ushambuliaji?
lazima tukubaliane. Kwa mimi
Mlizungumza kwamba Mpanzu anaweza akatokea bench.
yes, kuna wachezaji unaona wanaweza wakaingia kwenye kikosi.
Na Mpanzu anaanza bwana.
Mpanzu anaanza kwa nani?
Anaanza bwana. Kwa Basene. Mpanzu anaanza.
Huu mjadala kesho nitauweka mezani hapa, Hansi atakuwepo pia. Na kamanda pia ataweka mezani hapa, Kamanda Jeffrey pia atakuwepo hapa.
Basi sawa.
Au mnasemaje?
Kesho mwaga tu mchele kaka, kuku turuke nao.
Sawa.
Tutamwaga.
Yes.
Tutaangalia kwenye position, tukaanzie golikipa kule, eneo la ulinzi, viungo na eneo la
Ulinzi
Lakini pia nafikiri sijui kwa mtazamo wangu mimi, ili tujaji kwa usahihi zaidi kwamba wachezaji gani tukicombine timu zote mbili ni wachezaji gani wanaweza kutengeneza kikosi cha wachezaji 11 ingechezwa na fainali ya pili.
ushambuliaji. Naam. Hii ni taswira tu ambayo tunaiweka. Ya. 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 Ya.
Unajua tunaongea hivi kwa sababu tumeshuhudia fainali moja kule.
moja.
Tushuhudie na fainali ya pili, nani atateseka kwenye fainali ya pili alafu ndio tuje tuipange hiyo timu sasa.
Huenda ambao kuperform kwenye fainali ya kwanza ilikuwa kuna mpango mkakati.
Ya, hilo nalo neno.
Yes.
Yes.
Hilo nalo neno.
Au Tunapanga timu kutokana na performance ya hizi timu zote mbili katika mashindano husika kwa msimu mzima.
Naam. Lakini kwa wale walioanza katika first 11 ya Berkane, Simba hawaanzi moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha Simba kilichocheza mchezo wa kwanza. Magunga.
Kuna wachezaji mimi nimekwambia wanaanza. Kwa nini wasianze?
Swali langu umelielewa, lakini
Kwamba
kwenye kikosi kile cha Berkane kilichoanza katika mchezo wa fainali mkondo wa kwanza kile, ni mchezaji gani wa Simba ambaye anakwenda kuingia pale katika kikosi cha kwanza?
kilicho CLE.
Mbona umejikita kwa Mpanzu? Wengine si wewe au?
So umeuliza nani anaingia?
Umesema nani? Manake ni mmoja. Ungesema wakina nani ningekuja na orodha.
Basi kina nani wengine hao?
So umesema kesho kwenye Crown Sport. Au
Naam, tulikuwa tunachagiza tu msikilizaji, lakini yote kwa yote naamini mchezo hautokuwa rahisi kiasi hicho. Yaani lazima Berkane wafahamu kabisa mchezo hautokuwa rahisi kiasi hicho, na mnyama hatokubali kirahisi kiasi hicho mpaka mnyama pengine dakika 90 zinatamatika pale, na yawezekana kwa zile asilimia ambazo tumezitoa, manake wewe umesema asilimia 40 Simba kutoa ubingwa, mimi nimewapa asilimia 30 pasi na kung'ata maneno.
Hauwezi kuwa rahisi kamwe. Yeah. 40 kwa Simba. Ubingwa.
Manake mnyama Simba inabidi arudishe zile bao mbili, na yawezekana kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty hapo sasa ni 50-50.
Yes. Hiyo yoyote tu.
Lakini ili mnyama ajihakikishie kabisa, anatakiwa apige 3-0. 3-0.
Ambako mimi ndo mashaka yangu yalipo.
Lakini swali la kujiuliza, je, hawa Berkane hawa hawatopata goli? Yaani bado naendelea kutafakari.
Labda waje wacheze kama walivyocheza mechi ya pili dhidi ya Constantine.
Yeah.
Ila wacheze kama wanahitaji matokeo.
Hey.
Namna ya Simba kuepuka kufungwa ni kazi ngumu.
Unajua huu ni mchezo wa fainali eh?
Yes.
Huu ndio muda sasa wa umafia.
Yeah. Kauli mzisikia lakini.
Ndio, hizi kauli za kimafia hizi.
Yes.
Kwamba atakayeingia kwenye 18 tu za mnyama Simba, kwamba huu mchezo wanautazama kwa ukubwa, na hatupaswi kuwa waungwana sana, japokuwa wakati mwingine jemedari huwa yanaamini sana uwanjani, lakini hapaswi kuwa petipeti sana Berkane.
Tunaye. Yes. Yeah. Nje ya uwanja pia watu wanacheza. Unachezaje? Cheza kistaarabu. Yaani nje ya uwanja cheza kistaarabu.
Kama ni yoye watu wanapigiwa yoye.
Si ndo nakwambia tunafanya vurugu zisizoumiza.
Hata kwenye hoteli waliofikia mnapiga mafataki tu, au mnasemaje wazee wangu?
Kama ambavyo wao wanakutanaga navyo wakienda kule.
Magunga vipi? Kwenda mnapiga makelele mafataki, mnatoa mchezoni, mnapiga makelele kio kuja uwanjani.
fanyie kesho za kaja wakawafunga tu dakika ya kwanza. Mtaanza kuangaliana tulifanya nini? Amna, nafikiri
Ukiwa unaelekea uwanjani, mnajua ina gari yao inakuja, mnawekea hata magogo tu.
Simba wanapaswa Simba wao wanapaswa kufocus na maandalizi yao binafsi.
Muwatese.
Ya, kwenye hii mechi Simba anatakiwa kufocus kwenye maandalizi yao binafsi.
Sema tamu kweli kweli. Ndio.
Na nafikiri tu hizi timu Mkai zina nimeishauri kwamba kuna haja hizi timu kuwa na watu wa psychology.
Na. Yeah. Yeah, sahihi kabisa, sahihi.
Kwa sababu kipindi kama
Nilikuwa nalichagiza ile, lakini nilikuwa nafikisha ujumbe licha ya kwamba alikuwa anachagiza. Ndio.
kipindi kama hiki unahitaji watu wa saikolojia, kwa sababu sitaki kuamini kama wachezaji wote wale wa Simba wapo comfortable kuelekea kwenye hiyo mechi. Mimi binafsi, kwa sababu inawezekana wana ile nia ya kushinda, lakini wana mzigo mzito wa mawazo kichwani kwamba namna gani tunaenda kushinda hii mechi.
Naam. Yeah. Yeah.
Of course yupo mwalimu ambaye anawasaidia, lakini kama mchezaji wewe ndio unaenda kucheza, kuna namna utaifikiria kwa ukubwa sana hii mechi.
Yeah. Yeah.
Ukiwa na watu wa psychology wanakusaidia, wanakupa wanakutatulia changamoto kwa kutumia akili tu, pasipo kutumia matumizi yoyote ya nguvu. Kwamba bwana, kuelekea kwenye huu mchezo kuna changamoto 1 2 3. Of course inawezekana akawa hajacheza mpira, kuna namna watu wa psychology wanadili na watu walioathirika kisaikolojia, kwa wanajua namna gani ya kutoa treatment kwa watu hususan kama wachezaji.
Kabisa.
Kwa hiyo napozungumzia hili swala naelewa umuhimu wa watu wa psychology. Na ndio maana hata kwenye timu, kwa nini wale wachezaji tunasema wenye wachezaji viongozi Kwa nini wana thamani kubwa ndani ya timu?
Ndio.
Kwa sababu kuna wakati wanaweza kukusaidia kutatua matatizo, wasihitaji hata mwalimu, mchezaji tu mwenye sifa ya uongozi anaweza akakaa na mchezaji mwingine na kumwambia ukubwa na umuhimu wa mechi.
Yeah.
Kama unakumbuka, ni msimu ule, msimu wa kina Peter Banda na Pape Ousmane Sakho.
Yeah. Yeah.
Kuna mechi moja nenda kushuhudia Benjamin Mkapa, nafikiri ni Peter Banda alikuwa anapitia wakati mgumu sana, na nikamwona Bocco amekaa naye zaidi ya dakika 15, amemshika bega, anajaribu kumuelezea nini cha kufanya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Msimu huu tu tumeona Aziz Ki alikuwa amekaa na Jean Charles Ahoua takriban baada ya dabi kuisha, takriban dakika 10 plus, anajaribu kum under stress, yani kumjaribu kumweka sawa kiakili na kujaribu kumpa experience ya nini ambacho kinaweza kikatokea kwa wakati wa baadaye.
Yeah.
Kwa hiyo hizo kazi zinatakiwa zifanywe pia na watu wa saikolojia.